Nguvu ya maombi na sadaka. Kanisa la SUA ni kanisa ambalo katika mtaa wa Misufini lenye miradi mingi ya kuwezesha kazi ya Mungu. Kwanza ni washukuru kwa sadaka yenu ambayo mmeitoa na mnaoendelea kuitoa kuwezesha uinjilisti. Ile mikutano iliyofanyika mitatu isingalifanyika kama sadaka yako usingaliitoa. Bwana akubariki sana. Ninatambua mradi wa kanisa, ujenzi wa kanisa la kisasa. Mimi napenda vitu vizuri. Mradi ambao kanisa la SUA mnao. Nimekuja kushiriki nanyi kuwaonesha namna ambavyo hakuna maombi bila sadaka, kuwatia moyo ya kwamba ibada ya kweli inakamilishwa na matoleo. Ikiwa katika miradi inayoendelea ulikuwa bado hujaungana na wanasua, nikutie moyo, ungana na wanasua, kwa sababu hakuna maombi bila sadaka. Na sadaka inayotolewa pia bila maombi haina baraka yeyote. Ni sawa sawa tu na umelipa kodi. Sadaka inapaswa kuambatana na maombi. Kitabu cha Luka, Matendo ya Mitume sura ile ya 10 na lile fungu la 3 na la 4 ndilo fungu linalobeba mada yangu ya siku ya leo. Ni kwa nini nimeona niweke hivi? Kuna ratiba fulani ilijichanganya, na kwa sababu mtaa una makanisa manne, leo ilikuwa ni siku ya kuongea na kanisa la SUA, kwa sababu kuanzia kesho ni siku ya kutembelea washiriki wa SUA nyumbani kwenu. Nikatamani tuanze kwanza hapa. Neno la Bwana linasema, akaona katika maono wazi wazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Bwana. Haleluya. Yani ametoa sadaka Kornelio, ametoa sala Kornelio, na Kornelio hakuwa akimjua Mungu vilivyo, lakini alitoa sadaka. Haleluya. Lakini aliomba mpaka sadaka yake na sala zake zikafika wapi? Muda hautoshi, tutakuja kuona neno hili sadaka zake, sadaka zako zimefika mbinguni linamaanisha nini, lakini kwa ufupi maana yake sala zako na sadaka zako zimekubaliwa. Haleluya. Inawezekana katika mipango yako, katika masomo yako, inawezekana kabisa katika biashara zako, inawezekana katika ajira yako, inawezekana kuna mambo hayajakaa vizuri. Unatamani mafunuo ya biashara yako mbeleni itakuwaje, unatamani kuiona biashara yako mbeleni, unatamani kuona the future of your studies, unatamani kuona. Sikia, siri ya kupata maono ni maombi na sadaka.
Maombi na sadaka. Hili nilisema wazi ya kwamba kama tutakuwa wana maombi yanayoambatana na sadaka, tunategemewa kupewa maono makubwa ya mipango yetu. Ninamuona Kornelio, kamanda wa jeshi kikosi, anapata maono wazi wazi, na anaambiwa sasa utaondoka, nenda kakutane na Petro, atakwambia ya kufanya. Ni kwa sababu aliunganisha sadaka na nini? Na maombi. Wapendwa, maombi na sadaka ni nguzo mbili muhimu katika maisha ya Mkristo. Maombi ni mawasiliano, maombi yanatuunganisha na Mungu. Sadaka inaonesha namna tunavyompenda Mungu. Nguvu ya maombi na sadaka. Nguvu ya maombi na sadaka. Pastor, kwa nini unazungumzia sadaka? Wapendwa, ufike tu wakati wachungaji tueleze ukweli. Hakuna atakayeokolewa ikiwa hana muda wa maombi. Na hata kama akiwa na maombi, hakuna atakayeokolewa ikiwa anaomba sana lakini hatoi sadaka. Haiwezekani. Vinaenda pamoja. Na akitoa sadaka haombi, imepungua kitu. Maombi. Maombi ya Jumatano, majuma ya maombi, ukisikia yametangazwa, maombi yako binafsi, maombi, nguvu ya maombi. Wapendwa, maombi yana umuhimu sana kwa sababu maombi ni mawasiliano ya mwanadamu na Mungu. Ni daraja linalounganisha mwanadamu na chanzo cha nguvu zote. Maombi ni daraja linalokuunganisha wewe, linaloniunganisha mimi na chanzo cha nguvu zote. Maombi. Mama mmoja mfanya biashara kule Sumbawanga, wakati nikitembelea washiriki, nilipofika kwenye duka lake, kaambia mchungaji, wateja wanapita tu, wateja wanapita tu, ninaomba uniombee leo niuze. Nikamwambia mama, unaamini? Unaamini? Kwa sababu hata aje mtu aombe, ikiwa wewe unayeombewa hauna imani, hamna kitu. Ndio maana Yesu alikuwa anasema imani yako imefanyaje? Imekuponya. Kaambia pastor, naamini. Kaambia rudishia duka sasa, maki watu ni wengi hapa, ni soko. Nikamwambia Baba, katika jina lako Yesu Kristo, kwa imani ya huyu mama mfanya biashara, leo mauzo ya leo, muda wa kuhesabu usitoshe, akusanye fedha akahesabie nyumbani. Sikuomba kwa imani yangu, niliomba kwa imani ya yule mama, na niliamini Bwana atamtendea. Ilipofika jioni nikapokea message, mchungaji, Bwana amefanya kama ulivyoomba. Hapa tuko na mme wangu. Akanipa mme wake, tukaongea. Mme wake alikuwa na duka sehemu nyingine, mama ana duka sehemu nyingine. Tunahesabu fedha. Ile familia baada ya baraka, kwa sababu wanaamini katika maombi, ile familia inawezesha vituo vya walei vilikuwa vitatu by then. Vituo vitatu. Unajua hatujajua hakuna baraka kama kula na Bwana. Unajua unakula na mpaji, unakula na aliye source ya mapato yote. Nguvu ya maombi. Usiache kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba. Nguvu ya maombi.
Na ndio maana Yesu anasema wazi katika kitabu kile cha Yohana, Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Wapendwa, hatujaomba, huwa tunatimiza tu wajibu. Mungu atusaidie. Nguvu ya maombi. Nabii Ellen G. White, mwandishi aliyethibitishwa katika maandiko matakatifu ya kuwa yeye ni nabii kwa sababu yote aliyoyasema yametokea. Nabii Ellen G. White akizungumzia habari ya nguvu ya maombi katika kitabu cha Step to Christ anasema hivi Nabii Ellen G. White, ule ukurasa ule 94 anasema hivi: maombi ni ufunguo katika mikono ya imani. Tarudia, maombi ni ufunguo katika mkono wa imani unaofungua hazina za mbinguni ambapo zimehifadhiwa hazina zisizo na kikomo za Mwenyezi Mungu. Haleluya! Funguo ya baraka. Unatafuta ada, funguo ya baraka ni maombi. Ni maombi. Kijana mmoja katikati ya wiki, wanafunzi SUA, mbia mchungaji, yani nimepitishiwa lakini pesa haiingii. Jana kanitumia message, nimekuja tushirikiane, nimeomba, naomba tushirikiane. Tukaomba. Kanijibu hapa akasema, pastor tayari. Ina maana baraka zipo, lakini funguo ya baraka hatuna. Na ndio maana huenda kuna mambo hayaendi. Familia zetu leo zinaendeshwa na maigizo, zinaendeshwa na TikTok, zinaendeshwa, hatuna muda wa maombi ya dhati. Huenda ndio maana familia zetu ziko hivi zilivyo. Maombi, nguvu ya maombi. Natamani vile vikundi ambavyo vinapaswa kuwepo ndani ya kanisa vya maombi, vinavyopaswa kukutana katikati ya wiki. Tunaweza tukaanza na vikosi vya shule ya Sabato kama ambavyo leo tumekumbushwa hapa. Mzunguko, leo tuko kwa Profesa Malago, kesho tuko kwa Mzee Manumbu, kesho kutwa tunatembeleana kuomba. Wapendwa, maombi yana nguvu. Nguvu ya maombi. Nguvu ya maombi. Maombi yanafungua milango ya baraka, milango ya mbinguni. Lakini pia maombi yanatuletea ushindi dhidi ya dhambi. Huwezi, siwezi kushinda dhambi kwa ujanja ujanja. Maombi. Maombi. Yesu anasema katika Mathayo 26 fungu la 41, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Wapendwa, mwili wa mwanadamu ni dhaifu. Bila maombi tutadondoka majaribuni. Omba, usiache kuomba, usiache. Ushindi dhidi ya dhambi unapatikana kwa njia ya maombi. Achana na habari ya kuombewa, na wewe pia jiombee. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Great Controversy, ukurasa 530. Nabii anasema hii, naomba jamani, yani kama unaiweza itafute. Ukurasa 530, nabii anasema hivi, shetani hawezi kabisa, hawezi kabisa kuushinda moyo unaokaa katika maombi. Narudia, shetani hawezi kuushinda kabisa moyo unaokaa katika maombi. Hata mtu akushawishi kiasi gani, ukiwa mwana maombi utashinda. Haleluya. Mwana maombi, omba, omba, omba. Mke wako haeleweki, omba. Mme wako haeleweki, omba.
Achana na kuhusisha na kumobilize ndugu wa kuone wewe mwema. You are wasting your time. Shuka kwenye magoti. Shuka kwenye magoti, utayaona matokeo. Kwa taarifa yako, the more unapo expose ndivyo shetani anazidi kukupiga. Anakupiga na kukupiga. Nilifurahia ndoa juzi hapa, mchungaji alikuwa anaelekeza hapa. Utapigwa kwa sababu unatumia mdomo kupiga kelele kwa watu wasiokuwa na msaada. Wanachukua habari zako, watasema jamani, mchungaji mzima, jamani, mzee wa kanisa kabisa, shemasi. Yani hawana cha kukusaidia. Watakata tu tamaa, kama limetokea hili kwa mchungaji, je, sisi? Ongea na Mungu. Nguvu ya maombi. Sababu ya muda nitaenda katika nguvu ya sadaka. Alafu nitawaonyesha namna ambavyo sadaka na maombi vinavyounganika, na usipoviunganisha kuna kitu una miss. Nguvu ya sadaka. Wapendwa, sadaka ni sehemu ya ibada. Sadaka ni sehemu ya ibada. Leo tumekuja kuabudu. Ibada inakamilishwa na matoleo. Haleluya. Mnaelewa wale wa Pare, wale wa Bena, kuna msitu wao unaitwa msitu wa nyumbanitu. Wale wa Pare kuna maeneo kule Shengena, Wasukuma, kuna maeneo ya watu ambao hawajamjua Bwana, wanaenda kupeleka ibada zao kwa miungu yao. Hawaendi mikono mitupu, wanaenda na kitu wapi? Mkononi. Na shetani amefaulu. Hakuna anayeweza kwenda kwa mganga wa kienyeji, mpiga ramli, bila kitu wapi? Mkononi. Kwa nini nije kwa Yesu mikono mitupu? Ni mpango wa shetani ili ibada yangu isikamilike. Nikutie moyo, kuna nguvu katika sadaka, kwa maana sadaka ni ibada. Sadaka ni ibada. Sadaka ni ibada. Nabii anasema katika kitabu cha Testimony for the Church volume 3 ukurasa 392, anasema hivi: Mungu ametoa utaratibu wa zaka na sadaka ili kufundisha uaminifu na kutegemea uongozi wa Mungu. Zaka na sadaka ipo ili tujifunze uaminifu na tujifunze kumtegemea Mungu. Rudisha zaka, toa sadaka, shiriki miradi mbalimbali ya kanisa. Tena ni waombe wazee wa kanisa, Mungu atusaidie. Kuna watu wanachanganya, tunaposema mchango wa majengo wanadhania Mungu anachangiwa. Jamani, ni ibada ya matoleo kwa ajili ya kumjengea Mungu mahali pa ibada. Haleluya, ni ibada. Usitoe kama, hata kama umepewa goli, unaweza ukaliangalia goli ukalitazama ukasema hapana, mimi sio size hii, mimi hii sio size yangu. Jiongezee kulingana na baraka za Bwana. Haleluya, jiongezee. Ukipewa kubwa mno, Mungu anajua na wewe unajua. Toa kulingana na baraka, utamshangaa Bwana. Sadaka, I mean, maombi na sadaka. Sasa ni kwa namna gani maombi na sadaka vinaungana? Ni kwa namna gani maombi na sadaka? Tamalizia hapo kwa sababu ya muda. The Adventist Home, ukurasa 368. Na hili ni kusii mtu wa Mungu, haijalishi wewe ni mwanafunzi, kwa sababu sadaka ni kwa kadri ya baraka za nani? Za Mungu. Yesu alipomuona mwanamke mjane maskini, alipotupa dondosha senti ngapi? 2, aliinuka akasema huyu ametia kuliko wote waliotia leo. Na si kweli ya kwamba Yesu alikuwa hajui. Yesu alikuwa anajua. Kwa maana Marko 19:41 hadi 42 maandiko yanasema Yesu naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi makutano watiavyo mapesa katika sanduku. Aliona matajiri, anasema wakatia mengi. Nikutie moyo, Mungu haangalii wingi, anaangalia moyo.
Mungu angalii wingi. Mwambie rafiki yako anaangalia moyo. Mwambie anaangalia moyo. Anaangalia moyo. Inapofika wakati wa ibada, natamani tuelewe ya kwamba kila mtu atamwabudu Mungu kulingana na baraka alizonazo. Na njoo kwa furaha kabisa, weka kwenye bahasha shilingi 500, kwa sababu wiki nzima Bwana amekubariki shilingi kama amekubariki shilingi 500, weka kwenye bahasha shilingi 50 zaka, 50 sadaka, andika jina Pastor Haruni Kikiwa. Ndio baraka. Mwabudu Mungu. Usikubali kutoka leo bila kuabudu eti kisa ulibarikiwa kidogo, mwazini akiniona atanionaje? Hatuko hapa kujionyesha kwa wazini, tumekuja kuabudu. Akiniona vibaya shauri lake, mimi nimemfuata Mungu. Yule mwanamke akuona aibu akatoa senti 2 na Bwana akaitambua. Adventist Home anasema hivi, kurasa 368, ombeni kwa ajili ya baraka. Jamani, ombeni kwa ajili ya baraka. Na ndio maana mashemasi tunawatia moyo, tutembeleeni, tembeleeni washiriki, waombeeni baraka. Haleluya. Kamati ya wakili mkipita, ndiyo kuna msisitizo wa mambo ya kikanisa, waombeeni baraka na watapokea. Nabii anasema ombeni kwa ajili ya baraka, kisha fungueni mikono yenu kuzipokea. Haleluya. Ukishaomba kumbuka kukunjua mkono, ufanyaje? Uzipokee. Nabii anasema hivi, kwa njia ya maombi na utoaji mioyo yetu inakuwa kama njia iliyo wazi kwa ajili ya kupokea baraka za Bwana. Kwa njia ya maombi na utoaji mioyo yetu inakuwa wazi kwa ajili ya kupokea baraka za Bwana. Maombi na utoaji yanafungua barabara ya baraka. Ikiwa namwambia Mungu nisaidie katika ibada ya maombi ya leo, nisaidie katika maisha yangu, maombi yaambatane na ibada ya matoleo. Simama tunapokwenda kuomba. Na nikusihi rafiki yangu mpendwa, ikiwa katika ibada ya leo una jambo lako limekuwa gumu sana, na hapa huwa naongea na wachungaji wenzangu, hapa huwa naongea na viongozi, hizi sadaka huwa zinanenewa. Usitoe toe tu, nenea. Toa sadaka inayoambatana na ombi lako. Unataka Mungu akufanyie nini? Katika ibada ya leo inawezekana kuna jambo umelipitia gumu sana. Naomba nikwambie sabato ya leo ni kwa ajili yako. Ikiwa kuna mtu ana jambo limemsumbua kwa muda mrefu na anasema leo ninaamini ya kuwa ndio mwisho wake, hata kama hujaja na sadaka, haijalishi utaitoa kama nini, ukiitoa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, kanisa ni la Mungu, hiyo ni sadaka. Ukiitoa kwa ajili ya uinjilisti ni wa Mungu, hiyo ni sadaka. Una jambo lako gumu, unataka kumjaribu Mungu leo, aliyesema kwamba sadaka inapatana na maombi, na tayari umeshasema unataka kumtolea nini kwa ajili ya tatizo ulilonalo. Tembea hapa mbele, tembea hapa mbele, na nakuhakikishia habari ya shida yako leo inakwenda kukoma. Ngoja niwaambie, hamjaelewa nguvu ya maombi. Mimi nimeionja. Mwaka jana nikiwa makambi Ubungo Hill, tulikuwa na ninyi, mnakumbuka siku ile ya kufunga, mnakumbuka watu namna ambavyo walipokea. Kuna nguvu katika maombi. Nilitoka nikaenda Tanga, nikamshangaa Mungu. Yaani mpaka inafika muda niambie Mungu, hivi mbona kama watu unawabariki kuliko mimi tena? Hivi Mungu kuna nini? Lakini pia nikatafakari sana katika mapito yote ambayo Yesu aliyapita miaka yake mitatu ile ya utumishi, siku zote alifanya miujiza hadharani. Leo katika kanisa la SUA Bwana anakwenda kutenda muujiza.
Yaani kama uliwahi kutafuna zaka, mwambie Mungu kuanzia leo naleta shida yangu, inawezekana ni kwa sababu nilikuwa nakula zaka, huenda nilikuwa nakula sadaka, Baba ndio maana mambo yangu yalikuwa yaendi. Ninakuhakikishia utaona badiliko. Kwa sababu ya muda, nitakapokuwa naomba, wewe tamka kwa Bwana shida yako. Haijalishi ni pressure, haijalishi ni kisukari, haijalishi ni kansa, haijalishi. Unaweza ukaleta tatizo la mwenzako, la mtoto wako, la mme wako, la mke wako, Bwana anapokea. Yaani usije kwa sababu yako, unaweza ukaja ukiwa na mzigo wa familia. Ninawahakikishia Bwana yupo. Huyu Bwana ana uwezo hata wa kufufua aliyekufa. Hakufanya tu zamani. Kilopita Ijumaa nilirusha clip moja ya mzee wa ushindi akitoa ushuhuda, mzee Sanawa, ya miujiza ya kule Tarime. Mzee mmoja aliyeomba mtu akafufuka. Sio story, imani. Na nikutie moyo kuanzia sasa, baada ya kuleta shida yako kwa Yesu, usipige story na walioshindwa. Kansa, na mjomba wangu alikufa. Kuna ambao walipata kansa wakapona, hao ndio wasikilize. Usiruhusu akili yako kusikiliza waliofeli. Sikiliza waliofaulu. Kwa sababu by beholding we become changed. Lakini kile unacholisha sikio lako ndicho kinachotengeneza imani. Tuombe. Kama tunaweza tupige magoti. Baba na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, katika jina lako Yesu Kristo tunasema asante asubuhi ya leo. Inawezekana katika maisha yangu, inawezekana katika maisha ya baba huyu, inawezekana katika maisha ya mama huyu, inawezekana katika maisha ya kijana huyu, inawezekana katika maisha ya mtoto huyu, inawezekana katika ya familia, katika maisha ya familia hii, inawezekana katika maisha na biashara na miradi ya rafiki huyu aliyepiga magoti hapa. Kuna mambo yalikuwa yamepungua. Baba, tunakuomba utusamehe. Samehe wizi wetu wa zaka na sadaka katika jina la Yesu. Baba, samehe wizi wetu wa zaka na sadaka katika jina lako Yesu Kristo. Baba, samehe wizi wetu wa zaka na sadaka katika jina lako Yesu Kristo. Na ifahamike ya kwamba leo tunapoinuka hapa tunainuka tukiwa tumesamehewa. Baba, samehe pale ambapo karama zetu hatukuzitoa kwako, Baba tusamehe. Baba, samehe pale ambapo muda wetu hatukutoa kwako, Baba tusamehe. Huenda wengine hapa ni waimbaji, lakini mazoezi tumeshindwa kutoa muda wa kutosha. Huenda ni wako katika idara ya vijana, idara ya watoto, lakini kwa namna moja au nyingine tumeshindwa kutoa, kwa sababu sadaka ni muda, sadaka ni mvuto, vyote ni mali. Baba, katika jina la Yesu Kristo tusamehe. Katika ibada ya leo Baba, ninakuja mbele zako nikileta kanisa la SUA. Ninafahamu ibilisi hajafa, watu wako wanapitia magumu mengi. Yuko aliyepita mbele kwa sababu ya shida yake binafsi, haijalishi ni shida gani, katika jina lako Yesu Kristo na kwa imani alionayo kwako, apokee sawa sawa na imani yake katika jina la Yesu. Ifahamike leo ya kwamba Yesu uko hapa, Yesu uko hapa, na unakwenda kugusa mahitaji, kama ni magonjwa, mahitaji kama ni uchumi, mahitaji kama ni familia, mahitaji kama ni elimu, mahitaji katika jina la Yesu, ingilia kati.
Ninaona wagonjwa wakipona sasa kwa imani. Ninaona wagonjwa wakipona sasa kwa imani. Ninaona hali ya uchumi ya kanisa ikiendelea kuinuka kwa imani. Baba, ninaona familia za kanisa la SUA zikiendelea kuwa na furaha kwa imani. Baba, ninaona kila lililo gumu lililotamkwa mbele zako Baba, unakwenda kulirahisisha. Tunapoinuka, kila gumu lililotamkwa kimoyomoyo, Yesu libebe na ulimalize. Tamka kimoyomoyo sasa, mwambie Yesu kitu gani unataka akusaidia kubeba. Mimi Yesu nakufahamu, kuna wakati unaweza kuacha jambo likabakia kwangu, lakini ukanisaidia kubeba. Uliwaacha kina Anania wakakaa kwenye tanuru la moto, ila ukaingia na moto wa kuwachoma. Ikiwa utaona tatizo libaki, Yesu na wewe uwe pamoja nasi, ili lisilete madhara yoyote katika jina la Yesu. Wewe uliyezuia simba wasimtafune Danieli, unaweza kuzuia kisukari kisimwangamize yoyote hapa katika jina la Yesu. Wewe uliyezuia simba asimtafune Danieli, unaweza kuzuia pressure isiangamize mtu yoyote katika jina la Yesu. Wewe unaweza, na katika ibada ya leo tunakuletea yote katika jina la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu. Amen. Pokea katika jina la Yesu.